Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi siku hii ya leo tena tumeneemeka kufika mahali hapa
Mokolo ya lelo tozwi ngolu ya kokóma esika oyo
ili kuweza kulihubiri neno la Bwana.
mpona kotatola sango malamu.
Basi kwa siku ya leo tutaendelea kufungua kitabu cha Mathayo.
Mokolo ya lelo tokotanga na Matthieu
Tuangalie sura ya 16
na 16
19.
16 19.
Tuangalie neno la Mungu linasema nini hapo.
Na Lingala elobi: nakopesa yo bafungola ya bokonzi ya likolo, oyo yo okokanga awa na se, Nzambe mpe akokanga yango na likolo. Oyo yo okofungola awa na se, Nzambe mpe akofungola yango na likolo. Amen.
Amen. Kiswahili inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nga mpe nakopesa yo bafungola ya lola.
na lolote utakalolifunga
Nyonso oyo okokanga
duniani litakuwa limefungwa hata mbinguni,
na mokili mpe kokangama na lola.
na lolote utakalolifungua duniani pia
Oyo nyonso okokangola na mokili,
nalo pia litakuwa limefunguliwa hata mbinguni.
yango wana ata na lola bakofungola yango.
Sasa neno la leo, kichwa cha neno, tutaongelea juu ya milango ya kuzimu
Lelo tokosolola thème ya lelo eza mpona baporte ya lifelo
na funguo za ufalme wa mbinguni.
mpe bafungola ya bokonzi ya lola.
Milango ya kuzimu
Baporte ya lifelo
na funguo za ufalme wa mbinguni.
mpe na bafungola ya bokonzi ya likolo.
Basi hapa Yesu anataka kusema nini hapa?
Wana Yesu alingi aloba nini?
Nini alitaka kumwambia Petro hapa?
Nini oyo alingaki koloba na Simon?
Eti atamupa mamlaka.
Akopesa Pierre bokonzi,
Yaani anampa mamlaka.
akopesa ye mibeko oyo
Yaani hapa duniani amemupa mamlaka
na mokili, apesi ye bokonzi
ya kufunga na kufungua.
oyo ya kokanga mpe ya kofungola.
Mtu kama anapewa mamlaka ya kufunga na kufungua,
Soki mutu bapesi ye bokonzi ya kokanga mpe kofungola,
yaani mtu huyo ana mamlaka yote kabisa.
wana eza na bokonzi nyonso.
Anamruhusu kila mtu kuingia na kila mtu na hamruhusu kila mtu kuingia pia.
Akopesa mutu mibeko kokota ubie kokota te.
Anaweza kukuambia ingia na wewe unaingia, na anaweza kukuambia kwamba usiingie.
Akoki koloba na yo kota ubie okoki kokota te.
Sasa Yesu alitaka kumwambia Petro nini hapa?
Yesu alingaki ayebisa Pierre nini place wana?
Tutaangalia sehemu nyingine ambapo Yesu alionyesha maneno haya mawili pia.
Tokotala na esika mosusu place esika oyo Yesu ayebisaki ye makambo oyo:
Mlango wa kuzimu
baporte ya lifelo
na funguo za ufalme wa mbinguni.
mpe bafungola ya bokonzi ya lola.
Tukiangalia hapo tena, turudi tena hapo hapo Mathayo 16,
Tozongi lisusu kaka na Matthieu 16,
uangalie usome 18 usikie nasema nini.
Matthieu 16 18. Totangi na nkombo na Yesu.
Ndiyo.
Bongo ngai nalobi na yo, ozali libanga, mpe Likolo na yo, likolo ya libanga oyo nakotonga eklezia na ngai, liwa kutu ekokoka kokweisa yango ata moke te. Amen.
Ndiyo. Kiswahili nasema hapa, nasema kwamba eti nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Yo oza Pierre,
na wewe wala na juu ya mwamba huu
likolo ya libanga oyo
nitalijenga kanisa langu,
nakotonga eklezia na ngai,
wala milango ya kuzimu
ubie liwa
haitaishinda.
ekokweyisa yango ata moke te.
Yaani nguvu za kuzimu
Liwa
halitashinda hili jiwe ambalo liliwekwa hai.
ekoki kokweyisa libanga oyo ezwi bomoi te.
Tunasikia nguvu gani ambazo Mungu ametupa
Toyoki makasi nini Nzambe apesi Simon.
hapa. Mungu Yesu Kristo anataka kusema juu ya kanisa.
Wana Yesu alingi koloba mpona lingomba.
Anasema kwamba kanisa litaingiliwa na majaribu mengi
Alobi lingomba ekokota na mikakatano ebele,
na tutakumbwa na dhoruba nyingi,
tokokota na kati ya komekama ndenge na ndenge.
lakini tukisimama kwa Yesu Kristo
Me soki totelemi ngwi epai ya Yesu
ambaye ni jiwe kabisa, ndilo kanisa,
oyo aza libanga na biso ya eklesia,
eti tutasimama imara na wala shetani hatatuweza.
tokotelema ngwi. Satan akoki kokoka biso te. Aleluya.
Sasa tunaogopa nini wanadamu?
Sikoyo tozobanga nini biso bato?
Tunaogopa nini jamani?
Tozobanga nini biso bato?
Ndiyo tunajua kwamba tuna mwili, na mwili unapoumwa una maumivu.
Ya solo toyebi toza na nzoto, mpe nzoto soki ebeli eza na pasi na pasi nyingi.
Yale maumivu yanasababisha tusikie kwamba hofu ya kifo.
Pasi wana ezotinda biso kobanga liwa.
Na ndugu yangu mmoja akasema, kweli jamani, unajua kwamba huku hakuendagi mwenye anacheka.
Ndeko na ngai moko alobaki, boyebi na liwa mutu akenda kuna azoseka te.
Eti mtu anapofariki haendagi anacheka,
Mutu soki akufi akendaka azoseka te, o azalaka na susi mingi.
ana huzuni nyingi. Hata na Yesu Kristo wakati aliona kwamba kifo kimekaribia, alikuwa na huzuni,
Ata bongo Yesu penepene ya liwa amonaki azalaki na susi ebele,
kwa sababu alikuwa anahofia mwili.
mpo abandaki kokanisa mpo na nzoto.
Mwili kuachana na huu moyo ni kazi ngumu sana,
Nzoto kokabwana na molimo
ni vigumu zaidi,
ezalaka mosala makasi.
na ndiyo maana ilikuwa kwake ni vigumu zaidi.
Yango wana epai ya Yesu ezalaki pasi.
Lakini pamoja na hiyo,
Elongo na bongo,
mwisho tuliona wakati alifufuka kwamba alikuwa na furaha.
na suka tomonaki ere asekwi, atondisami na esengo.
Nasi pia ni hivyo kweli, mbele ya kifo tunatishika sana, tunababaika sana.
Eza lokola biso liboso ya liwa tozotungisama mingi.
Mbele ya magonjwa kama haya ya korona tunatishika sana, tunaogopa sana.
Liboso ya bamaladi oyo ya ndenge na ndenge lokola bakorona na makambo mosusu, tozobanga mingi.
Na wengine wanasema kwamba kungali kutakuja mengine zaidi kuliko haya.
Na bamosusu bazoloba bakoya oyo eleki korona.
Na hayo yote ni yanatisha, ni mwili tu.
Nyonso wana ezobangisa.
Magonjwa hayo yote yametujia sisi,
Bamaladi nyonso ezoya kaka mpo na bato,
hayakujia magari wala vitu vingine,
ezoya mpo na banzete oyo mpe bamituka, bandako te.
lakini hayo yote yanamtafuta ni mwanadamu.
Bamaladi nyonso ezoluka kaka mutu.
Makansa zote zinakuja kwa ajili ya mwanadamu.
Bakanser nyonso ezoya kaka mpo na bato.
Ukimwi unakuja kwa sababu ya mwanadamu.
Sida ezoya kaka mpo na bato.
Tuko na matibii, tuberculosis zote zinakuja kwa sababu ya mwanadamu.
Tuberculose ezoya kaka mpo na bato.
Masasi inatengenezwa kwa sababu ya mwanadamu.
Bamasasi bazosala yango mpona kaka koboma bato.
Silaha kubwa kubwa zile zote zinatengenezwa ni kwa sababu tu ya mwanadamu.
Babombe bazosala yango mpona bato. Mawa o Nzambe.
Na hayo yote yanaletwa ni kwa sababu ya kumtisha tu mwanadamu huyu.
Nyonso wana bazosala yango mpona kobangisa mutu.
Mwili huu mchache ambao kabisa unaweza sijui niseme namna gani, ambao mtu anaweza kuupuliza tu basi na ukatoweka.
Kaka nzoto oyo ya moke oyo soki mopepe ekoki koya mingi mpe ebimisi yango.
Lakini ukiangalia vitu vyote ambavyo vinatengenezwa kwa sababu ya mwanadamu ni vingi.
Me soki otali na miso na biloko nyonso ya mabe bazosala yango mpona kaka nzoto ya moke ya moto.
Lakini hapa tunasema neno la Mungu linamwambia Petro kwamba yeye Yaani kanisa linajengwa kwake.
Me awa liloba ya Nzambe elobi lingomba ekotongama na likolo na ye.
Yaani amepewa mamlaka.
Bapesi ye mibeko.
Sasa hapa ndio ninataka kusema Yesu alitaka kusema nini hapa?
Sikoyo nalingi natuna, Yesu alingaki aloba nini esika oyo?
Je, alitaka kusema tu juu ya Petro?
Eske alingaki aloba kaka mpona Simon?
Hapa naongea juu ya milango ya shetani, ufalme wa kifo.
Oyo azoloba mpona baporte oyo ya liwa.
Yesu alitaka kusema nini hapa?
Yesu alingaki aloba nini esika oyo?
Unajua kwamba hapo wakati hapo zamani
Toyebi na kala
hapa inaitwa kwamba eti ni milango,
place oyo babengi yango liwa,
ilikuwa inaitwa ni miji, mji ulikuwa unaitwa ni milango hapo Uyahudi.
bamboka nde babandaki kobenga yango baporte.
Sasa ilikuwa wakati huo wa zamani watu walikuwa wanajenga ukuta.
Na kala bato babandaki kotonga na pays na bango mur.
Kama hivi tunajua Sweden
Lokola biso tovandi na Suède,
mipaka yake yote wangejenga ni ukuta, wanajenga ukuta mpaka unaozunguka.
na bafrontiere nyonso ya mboka na ye ifale atonga mur.
Sasa wanaacha tu mlango mmoja wa kutokea, wala milango mbili ya kutokea.
Si, na mboka mobimba bakotonga mur, batiki kaka baporte place ya kobimela bato.
Sasa na hapo kulikuwa watu ambao walikuwa wanahusika na kufungua hiyo milango na kuifunga.
Sikoyo esika wana pazalaki bato oyo bande kosala mpona kofungola baporte oyo kokanga.
Ni kama vile mahakama ya kwetu hapa kwa leo.
Eza lokola baprison na biso lelo.
Tuna
Toza na baprison awa,
mahakama kuu hapa.
toza na baprison ya minene awa,
Kuna watu ambao wanahusika kufungua maofisi hizo,
toza na bato oyo bazwi mibeko kaka bango nde bakoki kofungola yango.
wanakabidhiwa funguo hizo.
Bapi ofungula.
Sasa hapa wakati huu wa Uyahudi walikuwa wanaitwa watu walikuwa wanaitwa ni marabi.
Sikoyo na Bajuda babandaki kobenga yango balave ba aha mokonzi.
Rabi. Rabi, rabi. Yaani marabi hawa ndio walikuwa wanahusika na hiyo kazi ya kufungua
Sikoyo bakonzi wana nde bazalaki na misala ya kofungola baporte mpe kokanga.
na kufunga pia. Sasa wakati wamefunga huwezi kuingia.
Soki bakangi, okoki kokota te.
Na katika mahakama hayo
Mpe na kati ya mibeko na bango
ndio ambapo sehemu ambao walikuwa wanachukulia mambo mengi, kuwafunga, kuwatesa waumini.
nde esika babandaki kozwa place ya kozwa bandimi kokanga bango.
Ndio sehemu walikuwa wanakamata, wanachukua, wanakuamulia kama umeamuliwa kifo na ni kifo.
Nde esika oyo babandaki kozwa bato soki balobi okokufa, okokufa.
Sasa hapa Mafarisayo na hawa wengine walikuwa wanaitwa wazee wa makanisa.
Sikoyo Bafarisien na baoyo mosusu babandaki kobenga bango bapaka lingomba,
Hawa walikuwa ni wazee ambao walikuwa wanapanga njama ya kumuua Yesu Kristo.
bango nde babandaki kosala sujet nyonso mpona baboma Yesu.
Na njama yote walipangia humo ndani,
Mabongisi na bango nyonso basalaki yango mpona koboma Yesu na kati.
jinsi ya kufanya, jinsi ya kumuua Yesu Kristo,
Ndenge ya koboma Yesu,
jinsi ya kuweza kuwafunga hata wanafunzi wa Yesu Kristo.
ndenge ya kokanga ata batoma.
Lakini sasa kufuatana na Yesu Kristo
Me kolandana na Yesu Kristu,
aliona kwamba wafuasi wake wanaogopa sana,
amonaki batoma na ye babangi mingi, bazobanga.
wanahofia sana. Akawaambia maneno haya kuwajenga moyo
Apesaki bango maloba oyo ya kotonga, ayebisi bango kobanga te,
na kuwaambia kwamba msihofu, msiogope hayo mahakama.
kobanga bakonzi wana te,
Najua hayo mahakama yamewekwa hapa tu juu ya kutafuta sisi,
mpona bakonzi wana bati bango wana mpona koluka biso,
yamewekwa juu ya kutafuta sisi.
batie mibeko na bango mpona koluka biso.
Sasa hayo ni mahakama ya kuzimu,
Mibeko na bango wana eza mibeko ya lifelo,
hiyo ni mahakama ya shetani, kwa sababu hawataki ukweli uonekane.
wana eza mibeko ya Satan, mpona balingi bosolo te.
Sasa kwa hiyo nataka kuambia
Na bongo nalingi nayebisa bino kobanga te.
msiogope. Ukisoma hapo Mathayo 16 hapo hapo
Soki otangi na Matthieu kaka du 16
16:16
16 16,
utaona jinsi Yesu alimwambia Simoni.
okomona ndenge Yesu ayebisaki Pierre,
Wala Simoni jinsi ambapo hapa amesema hapa Simoni jinsi alisema, alimwambia Yesu Kristo,
ndenge Simon Pierre ayebisaki, azongisi ye Yesu:
alimwambia eti wewe ndiwe Kristo
yo ozali Mesia,
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana ya Nzambe ya bomoi.
Wakati Yesu alimuuliza yeye ni nani,
Ere Yesu atunaki nga naza nani?
Alimwambia kwamba wewe ni Yesu Kristo,
Azongisili alobi yo oza Mesia,
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana ya Nzambe ya bomoi.
Na hapa Yesu alitaka kumuonyesha kwamba
Wana nde Yesu alingaki alakisa ye
wasiogope,
kobanga te,
waendelee kumwamini yeye.
bakoba kondimela ye.
Basi tusome Yohana, kama
Tokotanga na Matthieu
tujaribu tuone Yohana wa kwanza,
1 1 Jean, 1 Jean
Injili ya Yohana wa kwanza 5
5
4 hadi 5, tusikie nasema nini.
5 4 ti 5. Natangi na kombo na Yesu.
Ndio.
Mwana nyonso ya Nzambe alongaka mabe ya mokili. Biso na bondimi na biso tosi tolongi. Bobele moto oyo andimaka ye Yesu azali mwana ya Nzambe, ye nde moto alonga mabe ya mokili. Amen.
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 Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndio. Ndio.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen. Ni nani anayeweza kushinda ulimwengu?
Nani oyo akolonga mokili?
Ni yule ambaye anaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi.
Bobele moto oyo andimeli ye Yesu Kristo aza mwana ya Nzambe.
Kwa sababu tuliumbwa na huyu Mungu.
Mpona tokelami na Nzambe,
Eti tuliumbwa na Mungu.
mpo tokelami na Nzambe,
Na ndio maana tunamheshimu huyu Mungu.
yango wana tozotosa Nzambe.
Kwa nini tunaogopa?
Mpona nini tozobanga ye?
Ikiwa tunamwamini Yesu Kristo, kwa nini tuogope kitu kidogo?
Soki tozondimela Yesu Kristo, mpona nini tozobanga na makambo moke?
Hatustahili kuogopa, hatustahili kutishwa.
Tokoki kobanga te mipepe ya Satan.
Tunaendelea kuangalia hapa, je, ni Petro tu amepewa funguo?
Eske tokoki kotala Pierre kaka nde Yesu apesaki ye bafungola?
Kwa sababu neno la Mungu hapa tuliposoma hapa tunaona kwamba Yesu Kristo alikuwa anamwambia Petro kwamba yeye ndio amepewa ufunguo.
Soki totangi na Matthieu elobi Yesu azolakisa kopesa Pierre kaka bafungola.
Lakini naamini kwamba kuna sehemu nyingine ambapo alionyesha kwamba kwa wanafunzi wake,
Na esika mosusu mpe etangami koloba napie bino mibeko.
na ndio maana tutaendelea kusoma tena maneno ya Mungu,
Yango wana tokokoba kotanga liloba ya Nzambe.
kwa sababu haiwezekani mtu mmoja tu ndio ameweza kupewa funguo hizo.
Tokoki kondima te oyo mutu moko kaka nde bapesaki ye bafungola lola te.
Tulijua imani ya Petro jinsi ilikuwa inayumba yumba jamani.
Toyebaki kondima ya Pierre ndenge ebandaki koningana-ningana.
Sasa kama amepewa funguo
Ata bongo Yesu apesaki bafungula,
na ikafika siku hiyo ameamka vibaya,
me ekomi mokolo moko alamuki mabe, nani akokota?
nani ataingia? Yaani ataamua wewe bwana ingia, wewe ingia, wewe ingia, wewe hapana.
Akoki koloba yo kota, yo kota, yo kota.
Kwa sababu alikuwa anajidai kwamba tu yeye tu.
Mpona ye abandaki komimona kaka nga, nga.
Alikuwa anajidai kwamba yeye tu ndio mwaminifu.
Ye abandaki komimona kaka nga.
Hiyo ni hatari kubwa sana.
Wana eza probleme makasi.
Kama hatutawaamini watu ambao tunatumika nao,
Soki tokotosa tokondima bato oyo tozosala na bango te,
unajidai kwamba ni mimi tu
yo ozomimona kaka eza kaka nga, nga nde naza na bosolo,
ndio mkweli, wenzetu naona kwamba wana mashaka mashaka hao.
bamosusu nazondimela bango te, nazotala bango.
Sasa kama mimi nina mashaka kwa ajili ya wengine,
Soki nga nazondimela baninga te,
na kama sina imani kwa Ibrahimu, sasa Ibrahimu atakuwa na imani kwangu?
soki naza na kondima mpo na Ibrahimu te, sikoyo Ibrahimu nde akondimela nga.
Sasa kama sina imani kwa ndugu Gilbert, Gilbert atakuwa na imani kwangu?
Soki nazondimela Gilbert te, Gilbert nde akondimela ngai.
Hapana, kuifanya kazi ya Mungu inastahili kuaminiana.
Eza mabe kosala misala ya Nzambe, il faut tondima na biso na biso.
Na ndio maana hapa ninasema kwamba nina hofu kwamba kama amepewa funguo tu peke yake,
Nde yango wana nga nazo Mpona soki bapesaki kaka ye moko bafungola,
Hapo inaweza kuwa ni hatari sana.
wana elingaki ezala danger.
Na tusikie kwamba tujue hizo funguo amezipewa kuzifanyisha kazi gani.
Mpe bafungola wana bapesaki ye mpona asala mosala nini?
Na kwa nini hizo funguo tutazitumikisha wapi?
Mpe bafungola wana akosalela yango esika nini?
Kwa sababu maneno ya Mungu yanatuonyesha kwamba ufunguo wa kuingia mbinguni
Mpo maloba ya Nzambe elakisi biso bafungola kokota na lola
kuna huyu mmoja tu ambaye atakuwa nao.
eza kaka motu moko nde akozala na yango, eza Yesu Kristu.
Ni Yesu Kristo. Ni yeye ndo atatukaribisha. Ye Yeye ndo atafunga na kufungua.
Ye nde akofungola koyamba biso, ye nde akokanga mpe akofungola,
Kwa sababu ana ile roho ya upendo.
mpo aza na motema bolingo.
Alijitoa peke yake kwa ajili yetu.
Amipesaki ye moko mpo na biso.
Hawezi kunifia mimi
Akoki kokufela ngai te
tena awe tena na wivu kwangu kwamba kwa sababu niingie kwake.
mpo lisusu azala na zuwa mpo na ngai nakota epai na ye.
Hapana, atakuwa amefia bure.
Wana akoki kosala mosala ya punda na ekulusu.
Na ndio maana amepewa hiyo mamlaka.
Yango wana nde Nzambe apesi bafungula.
Lakini tumepewa funguo hapa. Tutaangalia, tusome maneno ya Mungu hapo tena.
Me topesami fungula.
Mathayo, turudi tena hapo Mathayo 18.
Toke lisusu na Matthieu 18,
Tusome 18 hadi 20.
18, 18, 20.
Tusikie Yesu Kristo aliwapatia wengine wakina nani hizo funguo na mamlaka.
Totala ndenge Yesu apesaki banani lisusu bafungulo mpe na mibeko. Totanga na kombo na Yesu. Nalobi na bino ya solo, na kombo nyonso bino bokokanga awa na se, Nzambe mpe akokanga yango na likolo. Makambo nyonso bokofungola awa na se, Nzambe mpe akofungola yango na likolo. Mpe nalobi na bino, soki awa na mokili bato mibale na kati na bino bayokani mpo basenga ata nini na losambo, Tata na ngai ya likolo akopesa bango yango. Pamba te esika bato mibale to misato basangani na kombo na ngai, ngai nazali na kati na bango. Amen.
Amen.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa amefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Haleluya.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo kati yao.
Ndio.
Amen.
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 Amen. Hapa Dafilo alisema, wakati alisoma alisema eti nalobi na bino.
Mama Filo alobi, atangi alobi, nalobi na bino.
Sasa hata kama na mimi Lingala limenipiga chenga,
Ata bongo nga mpe nayokaka lingala mwa moke,
lakini najua na bino, bino banani.
nayebi koloba bino, bino eza banani.
Hapa nataka kusema, si mnasikia kwamba si mtu mmoja hapana.
Wana elobi eza mutu moko te bandeko.
Hata tupigwe chenga na Lingala jamani.
Ata bongo soki toyebaka lingala bien te, me ekomi place wana eza polele.
Limekuwa wazi hapa. Linatuambia kwamba hiyo ni uwingi.
Na bino elakisi na biloko ebele.
Ndiyo maana hapa tunaona kwamba tunaambiwa hapa, wameambiwa wanafunzi wake
Wana nde elakisi Yesu ayebisi batoma nyonso,
ya kwamba yoyote mtakayoyafunga hapa duniani
oyo nyonso bokokanga na mokili
yatakuwa yamefungwa mbinguni,
mpe ekokangama na lola.
na yoyote mtakayoifunga kufungua duniani
Oyo nyonso bokofongola na mokili
na mbinguni huko yatakuwa yamefunguliwa.
mpe na lola ekofungwama. Aleluya.
Na hapa anasema kwamba nawaambia tena ya kwamba wawili wenu
Mpe alobi na ayebisi lisusu, mibale na kati na bino soki bayokani
watakapopatana duniani katika jambo lolote
na kati ya mokili mpo na liloba moko
watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
oyo bakosenga, mpe Nzambe akosala yango. Aleluya.
Kwa kuwa eti walipo wawili watatu
Mpona esika bazwami bato mibale obe misato Soki basangani na kombo na nga,
wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao.
nga mpe naza elongo na bango. Haleluya.
Hapa unaona kwamba Yesu Kristo anawaambia ni wanafunzi wa Yesu wake.
Nkolo Yesu. Wana tozomona Yesu Kristu ayebisi batoma na ye, ezaki kaka Pierre te,
Sasa sio tu Petro tu. Yaani hapa anasema ni kwa wingi.
wana alobi na bango nyonso.
Kumbe basi tusifungwe tu tuseme kwamba tu aliambia tu Petro.
Yango wana tokangama te oyo bayebisaki kaka Pierre nde bapesaki mibeko kokanga.
Wala hapa tumesoma tunasikia kwamba amepata tu wanafunzi wake 12.
Ubie wana soki totangi tolobi alobi kaka na batoma 12 te.
Hapana, na sisi ambao tumekubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu,
Eza mpona biso nyonso tondimeli Yesu aza Nkolo mpe mobikisi na biso,
na tukakubali kumtumikia,
mpe tondimeli kosalela ye,
tukakubali kunyenyekea chini yake,
mpe tondimaki kokita na se makolo na ye, nde topesami mibeko oyo,
tumepewa haya mamlaka, tumepewa hizi funguo
nde topesami bafungola
za kufunga nguvu za giza.
kokanga mipepe nyonso ya molili.
Tumepewa haya mamlaka.
Topesami mibeko.
Sasa kwa nini tunaogopa tunapopigwa na corona?
Sikoyo tozobanga nini ere corona ebeti biso?
Kwa nini tunapopatwa na shida tunaogopa zaidi?
Ere tozwami mikakatano tobangi mingi.
Ndiyo, sijakwambia kwamba nenda umbusu mtu unajua kwamba na corona, mbusu tu useme kwamba Yesu yupo atanichunga. Hapana.
Me nalobi na yo te okende oyamba moto ya corona, Yesu akobatelanga te, nalobi bongo te.
Kwa sababu hata shetani naye alimjaribu Yesu Kristo,
Po ata Satan amekaki Nkolo Yesu,
akamwonyesha mali yote ya dunia, akamwambia haya yote ni yako,
alakisi bokonzi bozwi nyonso ya mokili, alobi oyo nyonso eza yanga.
lakini ukifanya kitu kimoja, ukubali kuanguka, ujirushe pale chini,
Me soki osala eloko moko, ondima kokweya na se,
nitakupa haya yote.
nakopia yo nyonso.
Yesu Kristo alimkatalia akamwambia usimjaribu mwana wa Mungu.
Yesu Kristo ayebisi ye komeka mwana na Nzambe te.
Na ndio maana sisi tunapopigwa, tunapoambiwa na tunapopewa na sheria,
Yango wana biso mpe soki bapesi biso mibeko,
serikali inapotupa sheria kusema kwamba msiende, wala watu wa afya wakituambia
bakonzi bapesi biso mibeko, ou bien badoktere balobi mpo na santé bokende boye,
jamani mjihadhari na haya magonjwa,
bandeko bokeba na maladi oyo,
ndiyo tuwafuate, kwa sababu hiyo kazi wamepewa.
tolanda bango mpona misala wana epesameli bango.
Tunajua hata wakati wa zamani tulikuwa na watumishi wa Mungu ambao walikuwa nao tena ni waganga kama wakina Yohana.
Toyebi na kala mpe tozalaki na basali ya Nzambe bazalaki baminganga lokola ba Jean,
Alikuwa na mashauri mambo ya kufanya wakati.
mpe babandaki kopesa conseil mpona makambo bakosala na ere wana, mpe wana bazalaki kotambola na Yesu Kristo.
Na wakati huo alikuwa anatembea na Yesu Kristo. Lakini alikuwa tena ni daktari wa afya.
Me azalaki munganga.
Kwa nini hawakusema kwamba hapana, hatuhitaji daktari wa afya, tuishi tu na Yesu Kristo?
Mpona nini balingaki te kozwa okoloba, ah, yo oza docteur, kende biso tokovanda kaka na Yesu?
Watu walikuwa na Yesu Kristo mganga mkuu.
Me bazalaki na Yesu nde mokonzi ya baminganga nyonso.
Lakini walikuwa pia na Yohana ambaye alikuwa ni daktari, daktari mkubwa tena.
Mpe bazalaki na Jean, azalaki docteur monene,
Alisomea hiyo kazi na alifanya kazi yake.
nde misala oyo atangelaki mpe asalaki yango.
Na Yesu Kristo alikuwa anafanya mambo mengine yale ambayo hayawezekani.
Me Yesu na biso abandaki kosala misala oyo Jean alingaki asala te,
Sasa ni dokta wa kina dokta mwenye yuko juu sana.
mpo elakisi Yesu na biso sa dokta oyo aza likolo ya badokta nyonso ya mokili.
Yeye ni mganga mkuu, anatibu kifo.
Haleluya. Yeye azobikisa liwa.
Lakini hao waganga wengine ambao tuna hawatibu kifo,
Oyo ya mokili babikisaka liwa te o.
wanatibu ni magonjwa.
Haleluya. Me maladi basalisaka.
Lakini kifo kikifika, hata wafanye namna gani hawawezi kuamsha.
Me soki liwa ekomi, ata basala nini bakokoka te.
Lakini huyu Yesu Kristo, hata umekufa utafufuka tu.
Me Yesu na biso ata okufi okosekwa. Haleluya.
Huyo ndiye mganga mkuu wa kifo.
Ye nde aza monganga monene koleka bango.
Ndiyo tofauti ya waganga hii.
Ye nde aza différent na baminganga nyonso ya mokili. Haleluya.
Basi ndugu zangu, nataka kuambia kwamba tumepewa mamlaka.
Yango wana bandeko na ngai, nalingi nayebisa bino, topesameli mibeko, topesameli bokonzi ya kokanga nyonso ya molili.
Tumepewa mamlaka ya kufunga nguvu za giza.
Haleluya.
Ni kutaka kuonyesha kwamba mtu kama yuko katika dhambi,
Elingi kolakisa soki moto aza na kati ya masumu,
mtu huyo anakuwa amefungwa na nguvu za giza.
mutu wana asi akangami na masumu.
Sasa anahitaji funguo za kufungua.
Sikoyo Oyo alingi bafungola mpo na efungola ye.
Na ndio maana tumepewa mamlaka ya kuvunja nguvu za giza.
Yango wana topesami bokonzi ya kobebisa milimo mabe.
Tumepewa mamlaka ya kusema kwenye nguvu za giza ondoka, na zikaondoka.
Yango wana toza na bokonzi soki tolobi mipepe mabe bima mpe ebimi.
Tumepewa mamlaka pia ya kuwafungua wale ambao wamefungwa na nguvu za giza.
Mpe tozwi bokonzi.
Siwe na woga ndugu zangu.
Tobanga te bandeko na nga.
Ni lazima tumjue Mungu ni nani.
Eza malamu toyeba Nzambe aza nani.
Itakuwa ni kitu njema sana kutusaidia.
Ekozala eloko ya malamu.
Wakati wa Pasaka ilikuwa ni jioni.
Na ere ya Pâques ezalaki na pokwa.
Wakati huo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake
Ere wana Yesu Kristu ayebisi batoma na ye
kwamba amewapa mamlaka.
mpo apesi bango bokonzi.
Aliwaambia kwamba wamewapa mamlaka.
Apesi bango bokonzi.
Tusome kwanza Yohana 20:20.
Totanga na Jean 20:20.
Tusikie amesema nini hapa.
Toyoka alobi nini? Jean 20:20. 20.
Naye akiisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake.
Ndio.
Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana.
Ndio. Alionyesha ubavu wake.
Totangi na kombo na Yesu. Awa asilisi koloba na bango boye, alakisi bango maboko na ye na mopanzi na ye. Tango bayekoli bamoni Mokonzi, mitema na bango etondi na esengo. Amen.
Alitaka kuonyesha kwamba yeyote ambaye watakaoondolea dhambi, dhambi zitakuwa zimeondoka.
Alakisaki bango mpona kolakisa oyo nyonso bakolongola ye masumu mpe masumu na bango ekobima.
Na kutaka kuonyesha kwamba wana mamlaka ya kufukuza nguvu za giza.
Mpe kolakisa bango baza na bokonzi mpona kobimisa mipepe ya mabe.
Kweli ni furaha kubwa kusikia kwamba tumepewa mamlaka.
Eza esengo malamu koyoka topesameli bokonzi.
Tujue kwamba tumepewa neema.
Toyeba topesameli ngolu.
Tumepewa neema kuitwa wana wa Mungu.
Topesameli ngolu kobengama bana na Nzambe.
Na wakati tunapokumbana na shida,
Ere tozokutana na mipepe,
ingelikuwa ni vizuri sana tunapoombea wagonjwa
ezalaki malamu ere tozobondela mpona bato ya maladi,
tuwe makini sana tunapoombea wagonjwa.
tozala kokeba ere tozobondela mpona bato ya maladi.
Tunapaswa kujua kwamba tumepewa funguo hizi, tujue jinsi ya kuzitumia.
Toyeba ndenge tozwami, topesameli fungulo, ndenge ya kosalela bafungulo wana.
Funguo hizi wamepewa nazo kuzitumikisha, kuzifanya nazo kazi.
Bafungulo wana tozwi mpona kosalela mosala.
Tumepewa funguo hizi kuzitumikisha.
Bafungulo eza mpona tosalela yango.
Kama ndio maana tuliona hapa Mathayo 18,
Yango wana nde tomoni na Matthieu 18,
turudi tena 19:20.
Matthieu 18, 19, 20, 18, tobandi na 19 tii na
18, 19, 20, hapo tulisoma mbele.
Anasema tena, nawaambia ya kwamba wawili watatu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaoliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Amen.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amen.
Amen.
Hapa tumepewa funguo wa kwanza.
Oyo eza fungula ya liboso na kati ya Matthieu.
Ufunguo huo ni maombi.
Fungula oyo eza mabondeli.
Ufunguo huo ni maombi.
Fungula oyo eza mabondeli.
Maombi hufungua kila kitu.
Mabondeli nde eza fungula ya eloko nyonso.
Maombi eti tutakapokutana wawili watatu kuomba,
Mabondeli soki tokutani mibale misato tozobondela,
hata tuko leo ni watu tano,
ata bongo lelo toza 5,
tukipangilia kuomba kitu ya kitu fulani,
soki tobongisi kobondela mpona eloko boye,
tujue kwamba ni vivyo hivyo kitafanyika.
toyeba kaka bongo ekosalema.
Tukiombea mtu shida,
Soki tobondeli mpona moto aza na baproblème,
tujue kwamba kabisa Mungu yuko pamoja nasi.
toyeba Nzambe aza elongo na biso.
Lakini neno la kwanza,
Me eloko ya liboso, kobongisa.
kutubu. Siri ya kwanza ni kutubu.
Eloko ya liboso, kotubela. Amen.
Kutubu ni kitu Sana kwa wanadamu,
Kotubela eza eloko ya pasi na kati ya bato.
kwa sababu Yesu Kristo anawaambia kwamba msiposamehe
Mpo Yesu ayebisi bango soki botubeli te na kolimbisa,
na mimi siwezi kuwasamehe.
ngai mpe nakoki kolimbisa bino te.
Mnapofunga na mimi nafunga, mnapofungua na mimi nafungua.
Soki bokangi, ngai mpe nakangi yo. Soki bofongoli, ngai mpe nafongoli.
Lakini pamoja na hiyo, siri ya kwanza,
Me na bongo, secret ya liboso, kosenga bolimbisi.
kuomba msamaha. Tujue kuwasaidia watu wakati wanakumbana na shida kama hii.
Toyeba kosalisa bato soki bazwami bakutani na mipepe mabe.
Mtu kama anakutana na shida nyingi zaidi zinamzunguka,
Soki moto akutani na mikakatano ye ekangi ye,
unamwombea, unaona kwamba kuna vitu haviendeki.
obondeli, omoni kaka biloko ezokende te,
Jaribu kumwasaidia huyu mtu, mwambie aweze kutubu kweli kweli,
salisa motu oyo nano amifungola, atubela ya solo.
kwa sababu shida moja kubwa ni huu msamaha.
Mpona eloko moko ya makasi eza bolimbisi.
Kama hukumsamehe mtu,
Soki olimbisi mutu,
yani umemfunga,
okangi ye,
unamfunga, lakini sasa na wewe unataka ufunguliwe.
okangi ye. Me yo olingi bafongola yo,
Sasa utafunguliwa namna gani wakati wewe unamfunga mwingine?
yo bakofongola yo ndenge nini yo okangi mosusu? Nzambe alimbisa.
Ndiyo maana unapofungua kwanza kwa mtu mwingine,
Soki ofongoli mpona moto mosusu,
na wewe unafunguliwa.
yo mpe bafongoli yo.
Ndiyo maana samahani kabisa, unaposaidia mtu jaribu kuwasaidia kuombana msamaha.
Yango wana soki ozotia maboko na yo kobondela mpona bato, salisa nano bango basenga bolimbisi.
Unapoona mtu unajaribu kumsaidia au asamehe, anasema kwamba bwana, mimi kabisa kuvingine naweza samehe, lakini hiki siwezi.
Me soki omoni oyebisi mutu mpona kolimbisa, alobi ngai nakoki kolimbisa, me oyo nakoki kolimbisa te,
Basi mwambie ndugu yangu, hatuendi fasi.
yebisa ndeko na ngai tozokende place esika moko te.
Hata tungeshinda hapa asubuhi mpaka jioni,
Ata tolingi toganga depuis ntongo ti pokwa awa, tokoki kozwa eloko moko te, mpona tozokende nzela moko te.
hatuwezi kufanikiwa kitu, kwa sababu hatupatani. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba ni lazima kwanza tuwe tunapatana,
Liloba Nzambe eyebisi biso avant nyonso toyokana nano.
sio kwamba tumekuja hapa tu tunasema tuombee huyu.
Eza kaka oyo toye awa mpona tobondela kaka mpona ye.
Sisi tuko tunakemea nguvu za giza,
Biso tozopamela milimo mabe.
mwingine yeye yuko anasema kaendelea kanyaga,
Mosusu azoloba akoma, azwa, azwa.
tunakemea. Mwingine yeye yuko anasema eh bwana, washa moto, naendelea bwana, pepo endelea.
Bamosusu bazoloba Nzambe fongola, bamosusu bazoloba kanga, kanga, kanga.
Sasa hapo hatupatani.
Wana toyokani te.
Mtu anafungwa, anapaswa kwanza kufunguliwa.
Mutu soki bakangi, il faut afungwama.
Maombi ni siri moja ya kwanza.
Mabondeli eza secret moko.
Maombi ni lazima tusaidie kuwasaidia watu
Mabondeli il faut tosalisa bato kotubela.
kutubu dhambi. Kuna neno lingine hapa, neno la pili naongea
Liloba ya mibale elobi
eti tunapaswa kuwa na mamlaka ya kiroho,
il faut tozwa bokonzi ya molimo,
mambo ya kiroho ambao Yesu Kristo alitupa.
kokola na kati ya molimo oyo Yesu apesi biso.
Tutumie jina lake Yesu Kristo.
Il faut tosalela nkombo ya Yesu Kristo.
Tunapoomba, tunapoombea mtu, tutumie mambo ya kiroho na tutumie zaidi jina la Yesu Kristo,
Ere tozobondela mpona mutu, il faut tobondela na kati ya molimo mpe tosalela nkombo ya Yesu Kristo,
kwa sababu kiroho inaendana na imani.
mpona na kati ya molimo ezokende na kondima.
Tunajua tunaomba hiki kitu kitafanikisha.
Toyebi soki tobondeli mpona oyo ekosalema,
Hapo tunaingia katika kiroho
wana nde tokoti na kati ya molimo mpe tozosalela nkombo ya Yesu Kristo,
na tunatumia jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina la Yesu Kristo
mpo nkombo ya Yesu Kristo
ndilo jina ambalo linalookoa,
mpo nde nkombo oyo ebikisaka, nde nkombo oyo ebikisaka,
ndilo jina ambalo linaloponya, ndilo jina ambalo linatuacha kuwa huru,
nde nkombo oyo etindaka biso tokomi pepele.
na hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele ya hili jina la Yesu Kristo.
Eloko moko te ekoki kotelema liboso ya nkombo na Yesu Kristo.
Ndiyo maana tutumie zaidi jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, na utaona kwamba shetani hana mamlaka.
Yango wana tosalela nkombo ya Yesu Kristo, nkombo ya Yesu Kristo, nkombo ya Yesu Kristo. Okomona Satan aza na esika moko te.
Neno la tatu nataka niende kumaliza
Eloko ya misato mpona kosilisa,
ni wakati tunapokumbana na shetani,
ere tozokutana na Satan,
Tunapokutana na shetani,
Ere tozokutana na Satan,
tunakumbana na shida mbalimbali.
tozokutana mikakatano na ndenge na ndenge.
Tunasema tena, tumia jina hili la Yesu Kristo.
Il faut kosalela kaka nkombo ya Yesu Kristo. Amen.
Tumia jina la Yesu Kristo.
Il faut kosalela kaka nkombo ya Yesu Kristo.
Wakati tunakumbana na huyu shetani,
Ere tozokutana na Satan,
sasa tufanye namna gani? Tunarudilia tena hapo Mathayo 16.
tosala ndenge nini? Il faut tozonga na Matthieu 16.
Tunarudilia tena huko Mathayo 16
Tozongi kaka na kati ya Matthieu 16
ambapo tulianzia mwanzo 18 hadi 19.
oyo tobandelaki, Matthieu 16 18 ti 19.
Utaona kwamba wakati Yesu alisema kwamba tutakumbana na hii nguvu za giza, shetani atasimama.
Okomona ndenge Yesu alobi bokokutana na mipepe mabe oyo ya Satan akotelema.
Lakini kwa sababu tumesimama, tumejengewa kwenye msingi ambao usiotikisika,
Me biso tosi totongami na kati ya eklesia oyo eningaka te.
jina hili la pembeni, yaani jiwe hili la pembeni Yesu Kristo,
Libanga oyo libanga eza Yesu Kristu.
imani yetu ikijengea hapo,
Soki kondima na biso etelemi likolo ya libanga oyo eninganaka te,
eti hata shetani angejiinua namna gani hatuwezi kutikisika.
ata bongo Satan akoki kotelema ndenge nini, akosimba biso te.
Hata magonjwa yangekuja namna gani hatuwezi kutisika.
Ata maladi eye ndenge nini, tokoki koningana te.
Ndiyo maana tusiogope.
Yango wana tobanga te.
Ndiyo maana tusimame imara.
Yango wana totelema ngwi.
Hapa tunaona kwamba kuna falme mbili ambazo zinapigana.
Awa na mokili tozomona toza na baroi mibale oyo bazobunda.
Kuna ufalme wa kuzimu
Toza na bokonzi ya lifelo mpe na bokonzi oyo ya lola.
na ufalme wa mbinguni. Na tunajua ufalme wa kuzimu ni ufalme gani?
Mpe toyebi bokonzi oyo ya lifelo eza bokonzi nini?
Ni huyu shetani.
Eza Satan.
Na ufalme wa mbinguni ni huyu Yesu Kristo.
Bokonzi ya lola eza Yesu Kristu.
Na tunajua si wenyewe mshindi ni nani.
Biso mpe toyebi nani oyo aza akoganye.
Mshindi ni Yesu Kristo, kwa sababu alishinda hapo msalabani.
Oyo aganyaka nyonso eza Yesu Kristu, mpo aganyaki na ekulusu.
Nataka kusema kwamba sisi ni ngangari, tusitishike.
Biso toza ngwi, tobanga te.
Maana yake nini?
Eza nini?
Sisi ni majiwe yaliyo hai.
Biso eza mabanga oyo eza na bomoi.
Tumejengwa tuwe nyumba ya Roho,
Totongami mpona tozala ndako ya Molimo Santu,
ukuhani mtakatifu,
kozala bato basantu,
ili tutue wala ili tutiwe
mpona bapesa biso
zabihu za Roho.
bambuma ya molimo.
Tunaweza kusoma hapo ili tuende vizuri. Tusome Petro wa kwanza
Tokotanga na 1 Pierre.
2:5.
5.
Ndiyo.
Biblia inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Tokotanga na kombo na Yesu. Bino mpe bozali na bomoi na miso ya Nzambe, bozali lokola mabanga oyo ye atongela ndako ya Molimo Mosantu. Asi akomisi bino lisanga ya banganga Nzambe na ye mpo bopesaka ye mabonza oyo ekoki na ye mpe esepelisaka ye mpo na Yesu Kristu. Amen.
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 Sisi ni polisi.
Biso toza bapolisier.
Ni kusema kwamba sisi ni mapolisi wa Yesu Kristo.
Biso toza bapolisier ya Yesu Kristu.
Yaani sisi ni jiwe lililo hai.
Biso eza mabanga oyo eza na bomoi, oyo etongelami na ndako ya molimo mpo na Yesu Kristu.
Tumejengwa ndani ya Roho kwa huyu Yesu Kristo. Hatuwezi kutishika kwa sababu tumepewa mamlaka.
Tokoki kobanga te mpo bapesi biso mibeko, bapie biso bafungula.
Tumepewa funguo. Yaani tuna uwezo wa kufunga nguvu za giza tukaziweka ndani ya jela
Nde toza na makoki ya kokanga milimo nyonso ya molili mpe kokangela yango na kati
na kuzifungia humo ndani na kuziambia nyinyi hapa hamtoki.
mpe koyebisa bango bokobima lisusu te.
Sisi ni mapolisi na tumepewa funguo.
Biso toza bapolisier mpe Mpe topesameli fungula.
Kwa nini tunaogopa?
Mpo nani tozobanga?
Kwa nini tunaogopa?
Mpo na nini tozobanga?
Labda tumepewa kazi ambayo hatuijui.
Ntango mosusu tozwi mosala oyo bapesi biso, toyebi yango te.
Basi tumalize na Marko 16:17.
Tokosilisa na Mark 16:17. Bongo bato bakondima bakobanda kosala makamwisi oyo, bakobimisa milimo mabe na kombo na ngai, bakoloba minoko ya sika. Amen.
Ndiyo.
Biblia inasema Marko 16 mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao wamwaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ndiyo. Mupya. Amena.
Amen.
Sisi tumepewa mamlaka
Biso topesameli mibeko
ya kuondoa pepo,
oyo ya kolongola mipepe mabe,
ya kuwafungua watu wamefungwa na magonjwa.
kofungola bato oyo bakangami.
Tunapewa nguvu za kuwaombea wagonjwa
Topesameli makasi ya kobondela mpe babika na nkombo na Yesu.
na wapone kwa jina la Yesu. Lakini ninaogopa sana kwa sababu tumepewa funguo
Mais nazobanga mingi, topesameli fungula
kwamba tutembeze gari na hatuna sharubuti.
totambwisa mutuka, mais toza na permis de conduire te,
Hatuna leseni ya kutembeza.
toza na mokanda moko te oyo elakisi tokotambwisa.
Kwa sababu mtu kama unampa funguo za gari,
Moto soki opesi fungula ya mutuka, otikeli mutuka na ndako, akovanda kaka na nzala,
unamwachia gari nyumbani, atashinda na njaa. Kwa sababu hawezi kutoa ile gari pale na kwenda kuemea.
mpo akoki kobimisa mutuka akende kosomba biloko ya kolia te.
Ile funguo haimfai kitu.
Fungula wana esali eloko te.
Sasa ataangalia sema huyu ameniachia funguo ya kazi gani sasa?
Akotala kaka fungula, alobi oyo atikeli nga fungula oyo ya mosala nini?
Lakini sasa angeenda na funguo zake.
Ifale akende na bafungula na ye.
Utaziangalia haujui jinsi ya kuzitumia.
Okotala bafungula kaka, oyebi ndenge ya kosalela yango te.
Nasi pia ni hivyo.
Biso mpe toza lokola wa heure moko tozobanga,
Wakati mwingine tunaogopa, tunakimbilia kwa watu wa ulimwengu wa kimataifa.
tokimeli epai ya bato oyo ya mokili.
Tunapokumbana na shida,
Heure tozwi mikakatano, mais toza na fungula na maboko,
na funguo tunazo. Kwa sababu hatujui kuzitumia.
mpo toyebi kosalela yango te.
Sasa unaanza kumuita kule, unaweza kumsaidia kumfikisha kwa pale muikane nene niambie.
Okoki kokimela motu oyo salisaka, memanga esika boye nasomba ata eloko ya kolia.
Bwana Ibrahim, unaweza kunisaidia kesho nitaenda sehemu fulani, unaweza kunibeba.
Ndeko na ngai Ibrahim, okoki komema ngai jour boye,
Kwa sababu gani? Unafungua hujui kuzitumia.
mpona oza na fungula, oyebi kosalela yango te.
Lakini kama tunafungua na tunajua kuzitumia, tumepewa leseni sisi wote.
Mais soki oza na bafungula, oyebi ndenge ya kosalela yango,
Basi anza kutembeza gari.
il faut banda kotambwisa mutuka na yo.
Anza kufungua watu waliofungwa.
Fongola bato oyo basi bakangami, bondela mpo na bato oyo.
Anza kuombea watu. Anza kumtafuta shetani mahali pote amejificha, umfunge.
Banda koluka Satan esika nyonso oyo abombami,
Tafutana na uchafu wake wote, ujaribu kumtafuta umfunge.
na saleté na ye nyonso, longola ye. Aleluya.
Funguo tunazo jamani.
Pia biso makasi, fungola toza na yango eza mingi, tosalela yango.
Tena ni nyingi zaidi. Situmie. Kuna ufunguo wa maombi.
Toza na bafungula ya mabondeli,
Huo ni ufunguo ambao utaweza kuutumia.
nde fungula oyo tokoki kosalela.
Kuna jina la Yesu Kristo.
Toza na nkombo ya Yesu Kristu, wana eza fungula okosalela.
Huo ni ufunguo utautumia. Kwa nini tunaogopa?
Mpo na nini tozobanga?
Tuanze kazi.
Tosala mosala, Nzambe aza elongo na biso.
Mungu yuko pamoja nasi. Funguo tunazo.
Bafungula toza na yango.
Hapa Yesu Kristo alitaka kusema kwamba tumepewa hayo mamlaka.
Yango Yesu alingaki koloba napesi bino bokonzi.
Sio tu Petro.
Ezalaki mpona Pierre kaka te.
Petro ameondoka, yuko kwa Baba.
Pierre asi azongi epai ya papa, batoma nyonso basi bakei na bango,
Wanafunzi wake wameondoka, wako kwa Baba. Sasa kumebaki ni sisi.
etikali nde biso.
Tuchukue nafasi hiyo ya Petro.
Tozwa place ya batoma, tozwa place oyo ya basali baprofete ya minene ya kala, mpona biso mpe tosalela mosala wana.
Tuchukue nafasi hiyo ya watumishi wa Mungu ili tuweze kutumia kazi hiyo. Wengine wanatumia mamlaka haya
Bamosusu bazosala bokonzi mpona konyokola bato.
kunyanyasa watu. Watu wanatengwa kijinga.
Bato bazonyokwama mpona kozanga koyeba.
Makanisa mengi watu wanatenga watu kijinga.
Ba église ebele enyokoli bato sa bato koyeba.
Na bila kujua kabisa amefanya nini.
Sa bato koyeba basali nini.
Labda amezidishiwa tu.
Ntango mosusu kaka bamoneli ye.
Na mtu analia chini, anaanguka chini, anasema jamani, mimi sijatenda dhambi.
Motu mpe akwei na se, alobi ngai nasali nano masumu te.
Unasikia kanisani kesho anasema sehemu fulani ametengwa kanisani.
Okoyoka na église balobi place boye batelemisi motu.
Jamani, mnanitengea bure mimi.
Bandeko na ngai, bo telemeli ngai na église kaka pamba, nasali lisumu te, bamoneli nga kaka.
Sijatenda dhambi yoyote ile, wamenizidishia. Hamna, wewe kaa nje.
Bayebisi église: ah, yo bima libanda kaka, okoki kosala eloko te na lingomba.
Na mtu kama huyo wanamuona kama vile ni adui wa kwanza, ni shetani wa kweli.
Mpe mutu wana nde bamoni akomi Satana na miso na bato nyonso.
Hakuna wa kumtetea kumwambia jamani, kweli hapana, kama kweli umetetewa, umesemewa uongo,
Ata mutu moko akoloba: ah, mutu oyo soki eza balobeli ye lokuta.
basi wewe baki kimya tu, tuombe maombi,
Ndeko, tikala kaka nye, bondela Nzambe asala na kati na yo, tomona bosolo
Mungu ajitukuze, tuone ukweli. Hamna, asubuhi tu yuko nje.
te. Mutu nyonso kaka atiki ye kaka avanda libanda.
Na mtu wana huyo kama huyo wanamrudisha nyuma sana.
Mpe moto ya bongo bazongisi ye na nsima vraiment.
Labda alikuwa na wito wa Mungu.
Ntango mosusu azalaki na misala ya Nzambe,
Labda kuna watu wengine ambao wamepata maono kusema kwamba huyo mtu mnamtengea bure, amesemewa uongo.
ntango mosusu baza bato mosusu bamoni vraiment moto oyo balobeli ye lokuta.
Anasema huyo naye ni mshirika wake huyo, na wewe toka nje.
Soki na yo mpe olobi mpo na motu wana, bima na yo,
Na wewe toka hapa.
yo mpe bima, bitumba Satan.
Kama amekuemelea sijui namna gani.
Ntango mosusu moto wana apesi yo mbongo, yango wana
Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu anatupwa nje.
basali ya Nzambe babengani bango libanda.
Jamani, haiko hivyo ndivyo tutalijenga kanisa la Mungu.
Wana nde tokotonga lingomba ya Nzambe te.
Haiko hivyo ndivyo tutaendelea na kazi ya Mungu.
Wana tokoki kotonga lingomba ya Nzambe te.
Mimi huwa nasema kila mara kuwatetea watu wale ambao hawajiwezi.
Ngai nalobaka heure nyonso, il faut totalela bato oyo bazokoka te.
Tuwe watu ambao wana huruma sana.
Toza bato oyo ya mawa,
Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na huruma.
mpo Yesu azalaki moto ya mawa.
Na utakuta sasa yule ambaye amesimama mbele kumtenga mwingine
Okomona motu oyo atelemi mpo na kobimisa mosusu libanda,
ni mtumishi wa Mungu, lakini ana dhambi za siri zisizojulikana na watu
okokuta ye aza na bamasumu oyo azobomba, bamasumu oyo etondeleki.
nyingi kubwa zaidi. Labda wangefunguliwa waamini, watu kama hao wangesimama mbele ya Mungu.
Soki bandimi bamoni yango, mutu wana akoki koteya ata liloba ya Nzambe te.
Lakini wao wenyewe wanasema kwamba watakatifu wanapanda madhabahuni
Me bango bazotelema liboso batuti tolo, biso toza basantu.
na wanaona kwamba wao ndio wana mamlaka.
Bamoni bango nde basala bokonzi nyonso.
Haiko hiyo mamlaka tumepewa jamani.
Oyo eza bokonzi oyo tozwami te.
Eti mimi ninaweza kulaani kwa sababu nimepewa hiyo mamlaka na Mungu.
Mpo na ngai bapesi ngai bokonzi,
Nikisema tu nimekuweka nje, nimekuweka nje, nimekwisha.
soki nalobi yo ya yo esili na église, esili.
Jamani, hiyo mamlaka sio hivyo Mungu ametupa.
Bandeko na ngai, bokonzi wana eza ndenge wana Nzambe apesi biso te.
Mamlaka ametupa ni mamlaka ya huruma, kuwasikia watu huruma.
Bokonzi Nzambe apesi biso eza bokonzi ya koyokela bamosusu mawa.
Ndiyo maana aliwaambia wanafunzi wake
Yango wana ayebisi na batoma,
kuomba na kuwapenda watu, kuwapenda waumini.
il faut kobondela mpe kolinga bato mosusu, kolinga bandimi.
Tuwe watu ambao tunawapenda waumini.
Tozala bato oyo tolingi bandimi na biso.
Ndiyo maana sehemu moja hapa katika Mathayo alisema kwamba
Yango wana na Matie elobi,
eti muumini akikosa
soki mondimi moko asali mabungi, ou bien motu moko asali mabungi,
wala ndugu yako akikukosea, nenda umuone.
kende omona ye.
Akikataa, chukua mtu mwingine wa pembeni, mwende wawili watatu, mumuone
Soki aboyi, zwa motu mosusu ya pembeni, bokende bomona ye mpe boloba na ye.
na mumuonye. Akikataa tena, eti nenda kanisani, ona baraza ya wazee, kisha tena wamuone.
Soki aboyi, kende na église, omona lingomba mpe bamona ye.
Akikataa, basi huyo mumuombee na mumwachie ulimwengu.
Soki aboyi, ye wana bobondela mpo na ye, botikela ye mokili.
Unasikia hiyo kazi yote hizo sherehe zote tunapanda
Oyoki nyonso banzela oyo Nzambe alobi,
ngazi nyingi hizo tu, hiyo tu inaonyesha kwamba ni huruma. Yesu kitu ambaye anatafuta ni huruma tu.
banzela wana nyonso Yesu alakisi mpo na mawa.
Uanze na wa kwanza, anakataa kusamehe, unakamata wa pili, unakamata wa tatu, mpaka unaingia barazani.
Oyo banda na moto ya liboso, soki aboyi kolimbisa, zwa moto mosusu, ozwi moto ya misato, ti okoti na kati ya lingomba, na kati ya bapaka lingomba.
Hiyo yote Yesu Kristo anataka kuonyesha kwamba huruma haina mpaka.
Yango wana Yesu alingi kolakisa mawa eza na frontière te.
Tuwe watu wenye kuwaombea watu.
Tozala bato oyo ya kobondela bato.
Tuwe watu wenye kusamehe.
Tozala bato ya kolimbisa.
Tutakaposamehe tutasamehewa na sisi.
Ere tokolimbisa, Nzambe mpe akolimbisa biso.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino mingi.
Basi tusimame tuombe Mungu.
Totelema mpona tosambela Nzambe.
Tusimame tuombe Mungu.
Totelema mpona tosambela. Haleluya.
Yesu Kristo. Asante kwa sababu tunajua kwamba wewe ni Mungu. Tunajua kwamba tumetenda dhambi. Tunajua ya kwamba tumepewa funguo ambazo hatujui kuzitumia tunapokumbana na shida mbalimbali. Mungu, tunaomba ukubali kutufungua. Acha funguo hizo za rehema ziweze kufanya kazi ndani ya roho zetu. Mungu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ni Mungu wa amani. Unatutakia kila mara amani. Tusamehe na tuokoe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja na sisi usiku na mchana. Samehe wale ambao wamepatwa na shida ya kutokusamehe. Mungu, tunajua kwamba wengi, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya neno moja, msamaha umekosekana kwao. Lakini naomba rehema Mungu, kubali kuwasamehe watu hao. Kubali kuwarudilia mara tena na kuwasaidia ili wapate kurudiliana. Tunajua wengine pia wameachana ndugu kwa ndugu kwa sababu ya neno moja, msamaha. Mungu, ninawaombea pia ukubali kuwasamehe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Tuna imani ya kwamba utatenda. Acha kazi zako zifanyike. Acha nguvu hizi ambazo umeweza kutupa uzitumie. Acha kila mmoja ajue ufunguo wake ni ufunguo gani na jinsi ya kutumia. Tunaomba hivyo, tuna imani ya kwamba utatusaidia na utatenda kazi kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tunaamini. Basi acha tutumie ufunguo huu wa kufunga nguvu za giza na kuwafungua wale ambao wamefungwa pia, zipate kufanya kazi kwa muda kama huu. Wagonjwa waliko nyumbani, wagonjwa ambao wamegonjwa makansa, tunawafungua kupitia jina lako Yesu Kristo. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba neema yako yatosha, na tuna imani ya kwamba utatenda kazi kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana. Amen. Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.